Unajikatia tamaa eti kwa sababu umeachwa. Unajikatia tamaa kwa sababu ofisini watu hawaikubali kazi yako. Unajikatia tamaa eti kwa sababu jamii haikukubali. Unajikatia tamaa kwa sababu biashara yako hawaikubali. Sikiza nikwambie, wako watu walikataliwa na dunia nzima, wako watu walikataliwa na nchi zao, lakini ulipotimia wakati, ulipotimia muda, mambo yalibadilika sana. Usijikatie tamaa kwa sababu watu wanakukatia tamaa. Yesu alikataliwa, walimkataa kabisa Wayahudi, lakini leo hii dunia nzima tunamtaka, dunia nzima tunatafuta ukaribu naye. Swala la muda. Endelea kuishi kwenye kusudi la Mungu, endelea kufocus, majira yako yaje. Majira yako yatakapofika, hata wale ambao walikuwa wanakuona hufai watajileta pasipo wewe kuwatafuta. Majira yako yakifika, hata wale ambao walikuwa wanaona wewe ni trash watakusogelea na kukukumbatia na kujipendekeza kama vile walikuwa wanakufahamu. Usijikatie tamaa kwa sababu ya mpumbavu mmoja amekukatia tamaa. Eti unajikatia tamaa kwa sababu rafiki yangu hanikubali, sijui mume wangu, sijui mchumba wangu hanikubali. Ndio ujikatie tamaa? Focus. Focus kwenye unachokifanya. Focus yako ni muhimu kuliko hao watu ambao leo wanakushusha, kuliko hao watu ambao wanakukatia tamaa. Focus.